Kufikia mwafaka wa kutofanya kazi pamoja. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo imethibitisha. Taarifa ya Yanga imesema makubaliano ya pande zote mbili yamefikia baada ya majadiliano ya pande kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga, na hivyo kuanzia leo ndugu David Ruhago si katibu mkuu tena wa klabu hiyo. Sports Extra imezungumza na afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ambaye ameeleza zaidi kuhusu uamuzi wa klabu ya Yanga.
Ni kweli kamati ya utendaji na katibu mkuu wamekuwa na kikao leo na wamefikiana kusitisha mkataba wa ajira ya katibu mkuu kwa faida ya pande zote mbili. Kwa hiyo makubaliano hayo yamefikiwa leo, na kwa hiyo kuanzia leo ndugu David Luhago anakuwa sio katibu mkuu tena wa Yanga na nafasi yake kwa sasa hivi inaingia kwenye mchakato tena. Lakini wakati huu tuko kwenye mchakato, mkurugenzi wa sheria na wanachama Advocate Simon Patrick ndo anakaimu nafasi ya katibu mkuu mpaka hapo mchakato utakapokamilika wa kumpata katibu mkuu mwingine.
Huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akiweka wazi na kuthibitisha taarifa na makubaliano ya kamati tendaji ya klabu ya Yanga kuamua kuvunja ndoa na aliyekuwa katibu mkuu wao David Ruhago ambaye kuanzia hii leo si tena kiongozi na mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Tunakwenda mkoani Dodoma ambako naamini Shaffih Dauda na Edgar Kibwana nao wanatusikiliza hivi sasa, na kikubwa naamini licha kwamba mko huko kwa ajili ya majukumu haya haya ya kimichezo, mmesikia taarifa na maamuzi rasmi ya uongozi wa Yanga. Shafi, hebu tuambie, yawezekana pia ndo tunaanza kushuhudia mabadiliko ambayo tulishuhudia siku kadhaa zilizopita, mkataba wa klabu ya Yanga na La Liga katika kuelekea kushauriana kwenye namna nzuri ya kuiendesha timu hiyo.
Ndo sehemu ya mchakato ya mabadiliko, kwani mabadiliko manake nini? Mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, sio? Lakini sasa kilichokuwepo, unajua kwenye klabu ya Yanga watu tu wanaogopa kusema, lakini ukiwa unafuatilia utagundua kuna shida. Kuna shida kwa maana ya hakuna consolidated management, hawajakuwa consolidated, hawako pamoja. Kuna makundi tofauti tofauti, makundi ambayo yanatofautiana mitazamo, yanatofautiana interest, yanatofautiana vitu vingi, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakiingia kwenye mitafaruku ya namna hiyo. Sio mara ya kwanza kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ambao waling'atuka, ni kwa sababu ya kutokukubaliana na baadhi ya mambo yanavyoendeshwa. Kuna kundi ambalo linataka mambo yafanyike iwe sawa isiwe sawa, lakini lazima viende as long as ni kundi lingine ambalo linaonekana linapewa support na baadhi ya wanachama, sio? Kwa hiyo ndani ya Yanga kutatulia pale ambapo kutakuwa na consolidation ya pamoja, umeelewa? Sio kocha mmoja ana wachezaji ambao anahisi wanastahili, akiwa na nafasi, umeelewa? Akija mwingine anahisi wachezaji wengine. Manake ukisha kuwa na wachezaji makocha wawili kwenye klabu moja wana mitazamo tofauti juu ya wachezaji, si ndio? Maana yake hata mifumo ya uchezaji inabadilika. Kuna media officers wawili, si ndio? Kuna zile kamati ya utendaji imegawanyika, kuna wa huku na huku. Kwa hiyo tutaendelea kutarajia na kusikia mengi juu ya haya yanayotokea. Kwa mfano Ruhago kwa nini kang'atuka? Kafukuzwa au kajiuzuru? Hiyo linabaki bado kwenye mabano. Kafukuzwa na nani? Si ndio? Na kama kang'atuka kweli mwenyewe ka resign, kwa nini ka resign? Umeelewa vizuri? Kwa unaishia hapo tu.
Edgar, kuna siku moja kwenye Sports Extra ulihoji katibu mkuu wa Yanga ni nani? Ni Engineer Hersi au Ruago? Kwa sababu Engineer Hersi alikuwa anaonekana kwenye gari. Kule kuhoji kwako nafikiri matokeo yake ndo haya ambayo leo yameonekana Ruago ameamua kujiuzulu.
Ukiangalia picha nzima ya klabu ya Yanga, Shafika azungumza neno moja, consolidated, yani kwamba klabu ilikuwa imeparaganyika, ilikuwa ieleweki, yani uongozi unataka nini na unajiendeshaje katika shughuli za kila siku. Role ya katibu inajulikana, ni mtendaji mkuu, yani sawa na CEO, ni mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za taasisi. Sasa ilifika pahala niliuliza vile kwa sababu inapokuja kwenye michakato yoyote ile ya kimaendeleo, tutegemea mtu angekuwa front ni katibu katika namna yake ya utendaji au kwa majukumu yake, lakini anakuja kujitokeza mtu ambaye ana maslahi ya moja kwa moja kwa kutumia taasisi yake, kwa sababu GSM hakuna mtu asiyejua wanajitangaza na klabu ya Yanga. Sasa unajiuliza role ya huyu mtu anayetoka GSM kuzungumzia michakato ya maendeleo ya klabu, anazungumza kama mfadhili, anazungumza kama mtendaji wa kila siku wa shughuli za klabu, ama anazungumza kama nani? Kwa mwisho wa siku, kwa watu wengi wakawa wanaamini huyu Engineer Hersi labda ndio mtendaji wa kila siku wa shughuli za klabu, kwa sababu inakuja swala mabadiliko utamkuta yeye. Kuna issue si jezi utamkuta yeye, issue za usajili picha nyingi utamkuta yeye, kocha unakuta kamleta yeye. Sasa inawezekana labda huyu ndio mtendaji wa kila siku wa shughuli za klabu, kumbe yeye ana platform nyingine kabisa kwenye masuala ya udhamini kupitia kampuni yake ya GSM. Kwa hiyo nafikiri sitaki ku preempt kwamba kwa nini wamefanya maamuzi ya kumtoa katibu. Inawezekana labda kuna mambo mengi, labda ana matatizo ya kifamilia, labda ni swala la utendaji na uwajibikaji. Kwa hiyo tuachie wao, kwa sababu wao wameamua hivyo.
Unajua Edgar, ukisha kuwa na mgongano namna hiyo, mimi nina uhakika atakuwa ametofautiana na upande mmoja. Umeelewa? Kwa mfano yeye kama katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa klabu, ana maamuzi ambayo kwa nafasi yake yanatakiwa kuheshimika. Sasa watu wengine walioko nje ambao na wao eti wana nguvu na maamuzi ya klabu, ndio hapo shida inapokuja. Kwa ile swali lako nililisikia mimi siku hiyo, umeelewa? Lilikuwa na mantiki kubwa, na haya unayoyaona ndio hiyo mwingiliano, wanaingiliana sana. Hakuna mtu anajua role ya huyu na mipaka yake ni inaanzia wapi inaishia wapi. Kwa hiyo lazima mara nyingi unajua ukiambia ukweli, kwa mfano mashabiki wa Simba na Yanga, wale wengi mashabiki ni watu ambao wana eti kwa sababu Yanga inahitaji sponsor, Simba inamhitaji nani, wanasema mwekezaji, basi yule hawezi kuwa perfect, hawezi kukosea, si ndio? Haiko hivyo. Ni lazima tuzungumze, tuwe maoni kwa nia njema, si ndio? Kwa hiyo kilichopo Yanga sasa hivi mambo yanavyokwenda sio sawa. Najua mashabiki wa Yanga hawatataka kusikia hii kauli, lakini ndo ukweli.
Hao ni Shafi na Edgar kutoka Dodoma, na huu ni mtazamo wao wa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, maamuzi ambayo yamechukuliwa ndani ya klabu ya Yanga. Na hapa studio nilikuambia niko na Nicasius Coutinho pamoja na Yahaya Njenge. Nafasi yako pia ya wewe kutuandikia ipo, na ni usisite kufanya hivyo, nitasoma nawe mtazamo wako. Yawezekana pia mabadiliko yameanza na tunachokishuhudia hivi sasa. Coutinho, wakati mjadala unaendelea ama maoni yanaendelea kutoka Dodoma, ulionekana kutaka pia kuongeza kitu kwenye kile ambacho unaamini Yanga imekifanya ama kile ambacho kimefikiwa hii leo. Nini ambacho pengine ulikuwa unakitazama zaidi?
Basi unajua mimi nalitazama hili swala kama swala mtambuka, sio? Na navyosema swala mtambuka namaanisha kwamba ni kitu ambacho kina it goes beyond Priska. Yani inaenda zaidi tu ya mabadiliko, sio? Kwa sababu Yanga inavyoanza, yani unajua mimi sijui Njenge unielekeze, lakini ukizungumzia mabadiliko ya Yanga kwamba ndio ameanza hivi, mimi I feel like this is politics too. Yani nahisi kama ni tuna sugarcoat sana mambo, sio? Yani tunapaka yani unajua kama cake ile inakuwa ndani afu juu unaipaka icing sugar ile, sio? Ili ijulikane kama ni cake. Sidhani kama ina uhusiano moja kwa moja na mabadiliko. Mimi nadhani ni itilafu za kiuongozi kawaida na ameamua kuwajibika. Ni hisia zangu. Kwa sababu okay, kama wanamuondoa, unajua na nukuu, unajua kwa sababu gani nakwambia sio mabadiliko ya kimchakato ambao unatakiwa kufanyika, kwa sababu gani? Na nukuu alivyosema Engineer Hersi mwanzo kipindi wanaozungumzia mabadiliko, wao walikuwa waendi kubadilisha mtu, walikuwa wanaenda kubadilisha mfumo wa uongozi. Na mfumo maana yake ni kwamba inawezekana mkaamua pasiwe na general secretary, si ndio? Pakawa na CEO, ama mnaweza mkaamua pasiwe na CEO, sio? Pakawa na utaratibu mwingine, mnaweza mkaamua pasiwe na kamati tendaji, pakawa na executive whatever, pasiwe na executive committee, pawe na bodi ya wakurugenzi, sio? Unaelewa? Huo ndo mfumo unaotakiwa ubadilike kwenye klabu ya Yanga na mchakato ambao wanaofanya. Lakini kubadilika majina, Inawezekana pia mchakato kahama na majina, sio? Lakini sio katika mtindo huu. Kwa hiyo mimi nikiwa naangalia katibu mkuu anatoka na anapata kaimu, najua kabisa ni moja kwa moja ni makubaliano ya kiuongozi kutokana na itilafu ambazo zinajitokeza ndani ya uongozi ama kutokana na uwajibikaji wa mtu husika na kuona katika nafasi aliyokuwepo hawezi tena kufanyaje kuendelea.
Kuendelea.
Yani ukiniambia nianze kuwaza kimantiki ya mchakato wa mabadiliko, me I don't think so. Pia as long as sijamsikia Hersi akizungumza, na bahati mbaya ama nzuri inawezekana pia, unajua nimemsikiza Edgar na nimepata na nataka kumuelewa, sio kwa mantiki ya Hersi na role yake, na najaribu kuwaza pia, je, Hersi pamoja na katibu mkuu walikuwa wanaingiliana kimajukumu? Uniambie
Unajua kwa kutazama kwa nje, kwa muonekano wa nje, inawezekana kati baadhi ya mambo hisia zile za kwamba ili jambo pengine katibu mkuu angekuwa ni mtu sahihi zaidi wa kulizungumza au ni mtu sahihi zaidi wa kuwa fronti, kwa sababu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu ama za taasisi, alafu mwisho wa siku anaonekana amekuwa yuko nyuma.
kwa maana ya kuwa mtendaji.
Lakini mimi Coutinho katika hili naweza kuungana na wewe kwamba sitaki kulihusisha na ule mchakato wa mabadiliko, kwa sababu kwanza nafasi ya katibu mkuu kwenye klabu ya Yanga ukipiga mahesabu toka mwaka 2017 mpaka leo ni nafasi ambayo nafikiri watu karibu watano wameshaitumikia hii nafasi.
Si dhani hata
Ukitazama utagundua kwamba ni moja kati ya nafasi ambayo inawezekana inaisumbua sana klabu ya Yanga. Ni nafasi ambayo inashindwa kupata mtu ambaye anaonekana kuwa stable akamudu kwenda kwa muda mrefu akiwa anaitumikia hii nafasi. Utakumbuka alipita Charles Boniface Mkwasa, wamepita wengi,
Dismas Teni,
Dismas Teni
Dismas 10 juzi juzi tu hapa kapita.
Thabit Kandoro.
Yani katika kipindi cha miaka mitatu karibu watu watano wameitumikia hii nafasi. Kwa hiyo utaona ni nafasi ambayo mara nyingi Yanga wanaonekana wana struggle kupata mtu sahihi. Kwa hiyo naungana na Nicasius kwamba sihusishi hata mimi binafsi na mchakato wa mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yana mchakato mrefu na sidhani kama yangeweza tu moja kwa moja.
na mabadiliko hayataji majina.
Ni mfumo.
Ni mfumo.
Kwa hiyo nafikiri na mimi nadhani maoni yangu yako hapo.
Sawa, ametajwa sana kwenye
Sakata la
yani ametajwa kwamba ni mtu ambaye hajihusishi sana na masuala ambayo yanaonekana kujadiliwa tofauti na mtazamo wa klabu. Hajawahi kusimama kusema kwamba msimamo wa maana yangu ni kwamba Yanga imekuwa na vitu vingi sana hapa katikati ambavyo vimezungumzwa kuhusiana na timu, vyo ni vya ukweli ama si vya ukweli.
unamaanisha
Hakuwahi kutoka mbele kama mtendaji mkuu kuviweka sawa.
Okay.
unaongea kuzungumzwa na nani?
Sasa
Katibu, yani miongoni
No, yani hivyo vitu vinakuwa vimezungumzwa na nani?
watu vinaweza vikaanzia kwenye mitandao tu vikawa vimetoka ndani
Wajua bana, mimi I'm different. Mimi niko tofauti sana kwenye hili. Mjenge, kama wewe ni professional entity, si ndio? Ni taasisi rasmi ambayo inafanya kazi katika mazingira rasmi, si ndio? Achana na madhaifu yake. Mimi niko against sana watu wanaotaka kila kitu kijibiwe. Sijui kama unanielewa. Yaani utajibu vingapi? Vile vya msingi vijibiwe, lakini huwezi ukajibu kila kitu.
Unajua mimi na kitu kimoja ambacho sina hakika kama ni katibu ama mfumo ulikuwa unamkataa katibu. Kwa maana ukweli ukitazama kiuhalisia alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye yuko mbali sana na utendaji wa masuala yote yanayohusu klabu.
kabisa.
Kwa hiyo sasa nashindwa kumhukumu yeye kwa sababu inawezekana, huwezi jua, pengine yeye ndo anawekwa mbali, kwa sababu huwezi kumnyoshea yeye kidole ilhali pengine kuna watu wanambypass pengine kwenye nafasi yake, ndio maana alikuwa anashindwa kuonekana mbele. Lakini pia inawezekana yeye alikuwa amejiweka nyuma sana, na ndio maana kuna watu wakawa wanaonekana wanalazimika kufanya mpaka majukumu ambayo yanaonekana yanamhusu yeye moja kwa moja.
Hakuwa toshi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hili swala haliko kwenye utaratibu wa mabadiliko ya kimfumo.
Na hali kila mtu atabaki na kile anachokiamini.
Ya, no, mimi nasema mimi na Njenge.
Mimi nakubaliana na wewe, siamini kama hili
Tunakubaliana kwamba sio, yani kama ngoja nikwambie ukweli. Yaani ikiwa hii ni sehemu ya mabadiliko ya kimfumo,
Tarajia mambo mengi eh?
Kuanzia katikati yani.
Hii bana hii. Mimi ndio maana nasema najipa asilimia 99.9 kwamba haihusiani, badala yake kama nilivyosema ni itilafu ambayo ni itilafu za kiuongozi na kupishana na uwajibikaji pia kutokana na yale matatizo madogo madogo yanayojitokeza ama pengine ni makubwa.
Haihusiani za kiongozi.